Yes, karibu mwanamichezo mwenzetu, karibu dimbani. Jina langu naitwa Nicholas John, ukiniita Cisco wala hujakosea. Niko na Godlisten MURO na tunakwenda kutazama mchezo wa Wekundu wa Msimbazi Simba dhidi ya Ihefu, na mchezo huo ulitamatika kwa Wekundu wa Msimbazi Simba kupata ushindi mzuri wa mabao 2-1. Godlisten MURO, habari za wakati huu?
Ase, salama sana Cisco.
Ndio.
Napenda kukuita Javier Zanetti, nahodha ama El Capitano wa zamani wa Internazionale Milano, kwa kifupi wanaita Inter Milan, Nerazzurri.
Ndio. Ndio. Sawa, Godlisten MURO bwana, mchezo huu umetamatika lakini kuna mabadiliko yalifanyika kwa upande wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Aliingia Jose Luis Miquissone, lakini pia aliingia muuaji wa goli la pili Moses Phiri, mwamba wa saruti huyo, akaweka chuma cha pili. Mabadiliko haya ndio ilikuwa chachu ya Simba kupata haya matokeo ama shughuli ilikuwaje? Maana mashabiki pia wamefurahishwa kweli kweli baada ya kuona Moses Phiri leo anaingia na kupata goli. Tumtazame jenerali.
Yeah, of course ni moja kati ya topic nzuri sana Cisco. Moja kati ya topic nzuri kwa sababu inatuletea sasa justification, inatuletea majibu sahihi, inatuhakikishia kile ambacho huwa tunakiamini kwa maana ile dhana inaitwa squad depth, upana wa kikosi.
Ndio. Okay. Ndio. Ndio.
Unajua unaposema upana wa kikosi ama squad depth kwa lugha hiyo iliyokuja kwa ndege, tunasema ni unakuwa na idadi kubwa ya wachezaji kwenye kikosi chako, lakini uwiano wa performance zao usipishane sana.
Ndio. So data.
Yaani kama Baleke ataingia atanipa 90% kwenye mchezo ya uwezo wake, basi anayeingia walau ameshuka 88, 87 ama aende juu yake 90, 91, 92.
Ndio. 91, 93 huko.
Yes. Kwa hiyo hii ndio maana ya squad depth, kwa sababu wengi wanachanganya tu kusikia timu ina kikosi kipana. Lakini kama ina kikosi kipana alafu gap kati ya players ambao wako kwenye starting lineup, kikosi kinachoanza na wale ambao wanasubiri kwenye mbao ndefu, si ndio?
Yeah. Ndio. Wana kwenye mbao ndefu pale.
Gap ni kubwa. Mwalimu anajipiga vipi kifua kwamba anaweza akashinda michezo migumu? Ni vigumu sana.
Okay. Ndio.
Of course uliona mchezo wa Singida Big Stars ulivyokuwa.
Ndio.
Mmoja mechi kwa ngumu sana Liti kwa Simba ulikuwa ni ule. Uliona mchezo wa Tanzania Prisons pale Sokoine. Umeona mchezo wa Ihefu leo. Hapa sasa ndipo unapokuja kwenye eneo la squad depth, ubora ama upana wa benchi la ufundi, huku performance za players mmoja mmoja basi wawe wanalandana kidogo, ama sio kupishana kwa kiwango kikubwa.
Ndio.
Ndicho hichi ambacho kimeleta haya matokeo, kwa sababu imagine mchezo unaanza, si ndio? Unaanza na mshambuliaji ambao mechi inaisha anafika kwenye bao 6 kwenye msimamo.
Ndio.
Mchezo umeanza, unaanza na mchezaji ambaye alifunga bao kwa Mkapa kwenye mechi ya ufunguzi wa African Football League na Mgusa Kibu Dennis, si ndio?
Yeah.
Lakini nje anaanza Luis Jose Miquissone yuko kwenye bench, Mose Phiri yuko kwenye bench, Andre Onana yuko kwenye bench. Imagine hapo mzee. Maanake una uhakika wa kubadilisha aina ya machaguo tofauti tofauti na bado yakaenda katika mfumo tofauti.
Ndio.
Hata kama tactics zingebadilika, bado ulikuwa una resource, ulikuwa una rasilimali watu.
Ndio.
Kwa hiyo nafikiri unaweza ukasema ni kama siku ya Phiri, ni kama anaupeleka ujumbe kwa coach, lakini football haiact hivyo.
Yes. Ndio.
Yaani football huwa haiact hivyo kwamba kwa sababu na kuokoa kwenye michezo fulani ni kubadilishe plani yako.
Yeah.
Bado mwalimu kama Robertinho ni moja kati ya wahafidhina wakubwa sana. Yaani wahafidhina ni wale maconservative, wanaamini sana kwenye kile anachokiamini bila kujalisha tukio gani limetokea. Yaani maana yake haendi kwa matukio.
Ndio. Na hapo hapo naukatisha kidogo Godlisten MURO, mwalimu pia jana tulikuwa tunamhoji mwalimu Robertinho na kikao cha waandishi wa habari kuelekea kwenye huu mchezo, tukamwambia bwana, inakuwaje Moses Phiri mbona hapati nafasi na mashabiki wanazungumza kweli kweli kuhusu yeye.
Naam. Naam.
Alichokijibu kama iko ambacho nakisema kwamba kuna kitu ambacho anakiamini, anakuambia kikosi changu hakiwezi kubadilika, wachezaji wangu ambao nawatumia kwenye kikosi cha kwanza nitaendelea kuwatumia, hao wengine wataendelea kutokea benchi, sababu ndio mwalimu, najua nini hasa ambacho anahitaji kwa wakati gani.
Naam. Yes. Very sure. Yes, of course, hata kama mimi ni mdau wa soka na enjoy kuangalia wachezaji wazuri wakifanya mazuri uwanjani, unatamani uone player labda kama Phiri mechi baada ya mechi akipewa dakika nyingi sana za mchezo katika michezo mbalimbali.
Ndio. Okay. So dakta.
Lakini bado unarudi pale kwenye sayansi ya football, heshimu kitu kinachotoka kwenye maabara ya benchi la ufundi.
Ndio. So dakta.
Lakini Phiri kwa hichi anachokionyesha, manake hiyo tunaita professionalism. Unajua majuma kadhaa tulitoka kumzungumza Kennedy Juma, tukasema ni aina ya wachezaji ambao wanakaa muda mrefu sana kwenye bench, muda mrefu sana anasafiri na timu lakini haanzi.
I swear.
Amekuwa bench warmer, yeye ndo anapasha joto lile bench. Lakini angalia Kennedy mara zote anazokuwa uwanjani, Either ametokea majeraha labda ni Shefond Malone, either ni Henock Inonga Baka, lakini bado utamuona uwanjani, it's like anacheza kila game, kwa sababu nitakupa professionalism, nitakupa ueledi wangu wa kile ambacho nahitaji kukitoa, sio habari ya historia ya hapa siku kadhaa sijacheza muda gani.
Ndio. Ndio.
Kwa hata kwa Phiri ni hivyo hivyo. Binafsi nimpongeze Phiri, amefanya kazi kubwa sana, na hii trend haijaanza leo. Kumbuka mchezo wa Dodoma Jiji alifunga.
Yeah.
Kumbuka mchezo wa Prisons aliingia akatengeneza penalty ambao alifunga Saido Ntibazonkiza.
Swadakta.
Mchezo wa Singida Big Stars pale Elite Stadium, sabu yao ambayo yeye ameingia na Luis Jose Miquissone ndio ilitengeneza combination play ambayo ilitengeneza bao.
Ndio.
Kama unakumbuka, shughuli ilianzia kwa Kapombe kwenda ndani kwa Miquissone, Phiri akakaa kwenye good position dhidi ya Makame, kijana mdogo defender wa Singida United kutoka Zanzibar, akafunga vizuri.
Okay. Ndio.
Similarly, angalia leo tena wamefanya combination play ambayo imezaa bao, yeye tena na Miquissone, Phiri pamoja na Miquissone.
Yeah.
Kwa hiyo it's like kuna kitu ambacho wanakitengeneza wao kwenye viwanja vya mazoezi ndo wanakileta. Chochote unachokiona kwenye mpira wa miguu kinachotokea kwenye mchezo, vichache sana vinakuja kama fluke. Yaani ni vitu vichache sana huwa vinakuja kama jambo la kushtukiza, surprise, lakini mambo mengi yanatengenezwa.
Yeah.
Angalia movement ya Miquissone anapokuwa na mpira, angalia zile half spaces anazokimbia Phiri. Mara zote imekuwa hivyo. Na Phiri ni kama ana uhakika na Miquissone. Kila Miquissone anapokuwa ana touch mpira kwenye mita 30, 20 mpaka karibia na 18 za lango la mpinzani, Phiri siku zote anakuwa kwenye front foot.
Ndio.
Maana yake anakuwa tayari kwenye safari.
Okay.
Huwa ni kama vile hivi ni vitu wana mawasiliano. Huwezi ukavifanya kama hamtengenezi chemistry, hamna muunganiko wa siku kwa siku.
Yes. Ndio.
Kwa hiyo baada ya kumgusa Phiri lazima umguse. Si unajua ile Cisco ukisifiwa unakimbia, tumsifie na anayekukimbiza.
Yeah.
Kwa hiyo Phiri wakati unamuona anatoka bench anaamua michezo miwili mitatu, kama hapa sasa hivi ameshaipa Simba pointi 9 kwa mabao yake ya ushindi kwa Dodoma Jiji, kwa Singida Big Stars na hata leo dhidi ya Ihefu, si ndio?
Anaukimbiza, ndio. Ndio.
Na hapo tuongea zaidi sana sana ni michezo miwili ambayo ilikuwa tayari inaonekana ina sare, kwa sababu ule wa Dodoma tayari timu ilikuwa imetangulia kwenye mchezo.
Ndio. Okay.
Lakini hii miwili ni kama amezivuna pointi 6 kutoka kwenye kiatu chake. Lakini hapo ndo unamgusa Luis Jose Miquissone. Utaigusa timu kwa ujumla, lakini hapa wakati mwingine benchi la ufundi unakuja unalipongeza. Kwa nini mmeamua kuanza mchezo huu hizi silaha zilianzia nje? Kwa nini zinakwenda kuingia zinaleta matokeo? Kwa hiyo hii ni sayansi ya kawaida ya football kwamba mara nyingi ukiongelea tactics ama mbinu za mwalimu uwanjani ziko za aina mbili.
Okay. Ndio.
Kuna whole team tactics kwa maana ya mbinu za timu nzima, lakini kuna group tactics kwa maana ya mbinu za vikundi vidogo vidogo uwanjani.
Yes.
Ndio maana utasema midfielder fulani akicheza na fulani wanaelewana. No, sio kwamba wanaelewana. Ni kwa sababu tactics katika kagrupu chao wamezimaster na wanafahamu movement zao, positioning yao.
Ndio.
Similarly katika eneo la kushambulia ni the same. Hata katika eneo la defense ni the same. Ndio maana utashangaa kuna timu unakutana nayo, timu pinzani inakamatwa kwenye eneo la kuotea zaidi hata ya mara 10.
Ndio.
Yaani offside ni nyingi.
Yeah.
Ni kwa sababu ile chain yao ya kujilinda tactically, kimbinu tayari imeshafanya mazoezi mengi. Mpira unapotoka tu mguuni mwa midfielder wa pinzani, sisi tunatoa line yetu. Unashangaa mtu anakamatwa kila saa kwenye sehemu ya kuotea.
Ndio.
Kwa similarly hata hapa angalia movement ya bao hili la Miquissone pamoja na Phiri ni combination play. Ni namna ambavyo watu wanaonekana wanacheza mara kwa mara.
Okay.
Lakini the best ni ile final touch.
Okay.
Kuwa kwenye position nzuri ni jambo moja. Kuwa na combination play na mwenzako ni jambo la pili.
Yes.
Lakini ni jambo la tatu ile final decision yako. Tunaongelea habari ya maamuzi ya mwisho, unafanya sahihi kwa kiwango gani? Fikirini alikuwa na mchezo mzuri, ikafika wakati alikuwa anajiamini, mipira mingine inamfikia golikipa Fikirini Bakari anatuliza na kifua, maana it's like tumewamudu. Lakini unamtaka striker ambaye saikolojia yake imetulia dhidi ya golikipa ambaye anaonekana anajiamini kwenye mchezo. Huyo mpira umepitishwa kwenye bega, clinical finishing. Yani unamhitaji clinical finisher, mtu ambaye anaweza akawa na utimamu, ufanisi pamoja na ukamilifu katika kumalizia. Imagine ile touch moja imeenda kuamua matokeo.
Okay.
Wanakwenda sasa na pointi zao 18. Kwa hiyo unaweza ukaona the way ambavyo timu ilikuwa inatengeneza vikundi vidogo vidogo, kwa maana mbinu ndani ya vikundi vidogo vidogo ndani ya mchezo, kwa maana ile group tactics. Kwa hiyo Unapata takribani pointi zako 18, that means michezo 6 straight umeshinda. Lakini aina ya mabao yanayofungwa ni yale yale ambayo tunasema kwenye timu ndogo. Unapokutana na timu za madaraja ya kati au ya chini, zinakamatwa kwenye maeneo ambayo unasema ni strategic, maeneo tu ya kimkakati. Ihefu walitoka na kundi karibia wachezaji 7 juu ya mstari wa katikati, wakati wanafanywa wanafosiwa kufanya turnover, kupoteza mpira, kupoteza possession, imetengenezwa movement ya haraka. Nafikiri hata pasi tatu hazijafika, wamerudia katikati ya uwanja kuanzisha tena mpira. So far Phiri naweza nikasema ni anakupa tu professionalism, anakuonyesha kwamba unaponihitaji katika moment yoyote mimi nitakupa bila kujalisha dakika ambazo nimezitumia.
Ndio.
Mifano hai tunakumbuka hata huko duniani kuna players ambao walikuwa miaka nenda rudi, hana nafasi ya kucheza muda mrefu, lakini kila anapoingia yeye amekuwa ni mkombozi wa timu, ama kama Villarreal, amini Chievo Verona, wakombozi wa ng'ambo, kwamba unamuona Ole Gunnar Solskjaer, Teddy Sheringham, Javier Hernandez Chicharito na kadhalika. Ni mifano ya wachezaji ambao wameshawahi kuibuka katika nyakati za aina hiyo bila kulalamika, nacheza muda gani, sichezi muda gani. The best ni rekodi zangu ndani ya huo huo muda mfupi, mimi nakupa kile ambacho utakihitaji ni kikubwa. Sihitaji unipe 90 minutes, sihitaji unipe 60 minutes. Mimi hata dakika 10 nitaziconvert kuzimaliza game nzima ikaonekana imeishia kwangu. So far ni credit kwa Phiri, bao zake 3, akiwa pia amesababisha penalty bao lingine. Kwa hiyo kuhusika kwenye mabao takribani 4 katika timu ambayo isha score mpaka leo unaongea bao 17, of course sio jambo dogo kwake.
Ndio.
That means anakupa indication kwamba ni aina ya player ambayo utahitaji kuendelea kubaki naye kwenye kikosi.
Ndio. Kwa kumalizia hapo Godlisten Muro, kwa hiyo mwalimu bwana Robertinho asiingiliwe kwenye upangaji wake wa kikosi, maana wengi walikuwa wanatamani Phiri aanze, ametokea benchi, amepata goli ambalo limeipa Simba ushindi. Hii inaweza ikawa pia kama chachu sasa mashabiki kuchagiza chagiza, bwana Phiri aanze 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 aanze, kwa jinsi ambavyo wanaelewa mpira wa miguu. Godlisten Muro, mwalimu asiingiliwe, Phiri awe anatokea hivi benchi ama apewe nafasi naye aanze, huenda labda akaonyesha vitu vingi zaidi ya hiki ambacho ametuonyesha.
Yeah, bahati nzuri mchezo wa mpira wa miguu una jambo moja kubwa, Sisco. Game plan. Kuna kitu kinaitwa game plan.
Okay. Yes.
Mpango kazi wa mwalimu. Game plan ina vitu vingi sana, Sisco.
Mwalimu ndio.
Namba moja kwenye game plan ni strength ya mpinzani wako.
Okay.
Yuko imara vipi? Namba mbili ni weakness ya mpinzani wako.
So doctor.
Yuko dhaifu kiasi gani?
Yes.
Na mambo mengine yako kwenye game plan yanazungumziwa kwenye game plan yako mengi sana kwenye faili la game plan, mpaka size ya uwanja, mpaka hali ya hewa, mvua ikipiga sana tunakwenda na game plan ipi, zote hizo ziko ndani ya game plan. Lakini Phiri atacheza sana ama atacheza kidogo kulingana na game plan ya mwalimu, kulingana na mchezo husika.
Game plan ya mwalimu Robertinho. Husika, yes.
Unakwenda kucheza mchezo na timu ambayo iko too physique, mechanical, timu inafika kweli kweli. Ndio utakuta Robertinho kina Kibu hawa kina Saido muda wote wanacheza, si ndio?
Yeah.
Unakwenda kucheza game na timu ambayo iko open, high defend chini sana kwenye low block, inakupa nafasi nyingi sana. Kwa nini Phiri asikuadhibu? Kwa hiyo mwalimu anafahamu anachokifanya. Hata ukiwa mpenzi sana wa mpira wa miguu, kabla hujaisoma ile sayansi yake, unaweza ukahisi makocha wanakosea sana, lakini wako perfect na wanachokifanya, japo hakuna perfection ambayo inakwenda kwa binadamu ya 100%. Anachokijaribu kama kinampa matokeo ni the best kwake. Kwa haimaanishi kwamba Phiri amefunga leo basi labda game ya dabi anaweza akaanza. Nafikiri hiyo ni mpango wa kocha.
Okay.
Akikuletea line up ameanza, ni ameona weakness na strength ya mpinzani anayekutana naye.
Ndio.
Lakini kwa yeye kama mchezaji muajiriwa professional ndani ya timu, kazi yako ni moja tu. Naomba hizi dakika 5 ukanipe bao. Naomba hizi dakika 5 ukalete chaos kwa wapinzani.
Ndio.
Hizi dakika 5 ukatengeneze mazingira ya bao. Hicho ni kitu tu ambacho anapaswa kukifanya. Lakini kuhusu dakika za kucheza uwanjani, wachezaji wako zaidi ya 26 kwenye kikosi.
Ndio.
Mwalimu yeye ndo anafahamu game plan hii against timu ya aina hii, mimi nitakwenda na aina gani ya players. Kwa hiyo kuna muda unafika tu unapoa, unasema okay, benchi la ufundi fanya kazi yako, kwa sababu wale wamekwenda shule, wameattend courses, wanafahamu vitu vingi huenda kuliko sisi, wanafahamu moment nyingi za mpira kuliko sisi, na pressure yao ile ni kubwa, kwa sababu wengine tunakaa kwenye majukwaa, tunakaa kwenye ma TV sebleni, kwenye vibanda umiza tunatazama, ila yeye ndio yuko jikoni pale.
Yes. Ndio. Yeah.
Bwana, chakula kinaungua kile, tunafanyaje? Si ndio?
Ndio.
Kwa hiyo kila kitu nafikiri mwalimu anafahamu.
Nikushukuru sana Godlisten MURO, na mimi sina la kuongeza zaidi ya haya ambayo tumezungumza.
Asante sisi.
Ndio, ni Godlisten MURO huyo amemaliza hivyo, na mimi wacha nimshukuru Godlisten MURO kwa hiki ambacho ametupa, lakini nikukumbushe tu ya kwamba tunapewa nguvu na Sullivan Provost. Sullivan Provost ni shule ya bweni kwa wavulana kuanzia kidato cha kwanza mpaka kidato cha nne. Mpeleke mwanao bwana akajiunge na msimu wa masomo wa mwaka 2024 kidato cha kwanza. Tayari udahili umeanza kufanyika huko Kibaha mkoani Pwani katika shule ya Sullivan Provost kuanzia Jumatatu mpaka Jumamosi saa 3 kamili asubuhi na kuendelea. Unasubiri nini? Mpeleke mwanao, maana shule bwana ina viwanja mbalimbali vya michezo. Mtoto atafanya mazoezi. Kumbuka mazoezi pia huimarisha afya ya mwili pamoja na akili. Lakini pia shule ina vionjo mbalimbali, ina kionjo cha kilimo, lakini mtoto atafundishwa pia music, mtoto pia atafundishwa lugha ya Kichina. Unasubiri nini wewe mzazi ama mlezi ambaye una kijana wako wa kiume amemaliza darasa la 7 ama yupo kwenye shule ambao unaona kama vile maendeleo yake sio mazuri? Mchomoe, mpeleke Sullivan Provost. Mimi naitwa Nicholas John, ilikuwa naye Godlisten MURO, nyuma ya kamera mwanadada mrembo kweli kweli, si mwingine bali ni Amanda. Shukrani kwako kwa picha nzuri na angavu. Mpaka wakati mwingine, kwa heri.